Sikia kupitia mwalimu wetu. Mungu akubariki. Najua hiyo toro amesema ya 717 haichangwe na hizi za madeni.
Amen.
Ya madeni viko pembeni, hiyo ni zenye zilikuwa cash msanduko letu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulipotosha zile zilizotoka, njo imefikisha hiyo 127 njo zimebakia, bado za madeni bado zikingaliki. Na tukifunua vitabu madeni iko mingi, tujitahidi kuto vigelegele. Basi mbele ya kwanza meza ya Bwana kama vile niliowaambia, wale wanaotoa 1 ya 10 kwa mwezi sherti tuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mchungaji Isa, mchungaji Sela, karibu kusimama pale. Tunahitaji Safi, nahitaji Furaha Clementine pamoja na Matumaini na Ndobesa, karibu hapo mbele tuwabariki, kwa sababu mwezi huyu mmemtolea Mungu 1 ya 10, ili Mungu awazidishie tena mkaende kutoa. Karibu hapo mbele, mpige makofi pale, magoti yenu mpige pale. Basi ninjo Biblia inasema yule anayenyosha mkono wa kutoa 1 ya 10 sherti tumubariki. Tunapomubariki Mungu naye anamzidishia miaka, anamzidishia kumchunga na hivyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sikukuita hapa sasa hii mwezi haukumtolea Mungu 1 ya 10, lakini usikate tamaa, endelea tu kuomba Mungu, utaendelea kubarikiwa na wewe ingine mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Umeona hao wameshuka chini ni kwa ajili wameheshimu yale umesema. Na ukasema katika njia hii Baba tuwabariki. Na tunapowabariki katika kazi zao, katika nyumba zao, mahali pote wanapotembea wawe pamoja na wewe. Baba, waongezee na miaka na siku za kufanya mapenzi yako, na mbingu ifunguliwe kwa ajili yao. Baba, vidudu vyovyote visijue mahali wanapowekea. Tunawabariki na tunawainua, na wale hawakutoa wabariki pia, hata siku ingine mwezi ingine wakabarikiwe nao. Nasema asante, na hiyo pesa walizozitoa zibarikiwe na kazi zitafanya zibarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tena hapa tuna neno moja la huzuni, na kama tuna neno la huzuni sherti tutaendelea kuliombea usiku na mchana, kwa sababu shetani ni mwivu. Shetani haingie kumiti, bali anaingia kwa wanadamu. Hapa tumekuwa na mtumishi wa Mungu Ndobesa Isa, yaani ni mtumishi mwinjiliste, atufanyizia kazi ya Mungu miaka yote vizuri, lakini ameingiliwa na shetani akaibiwa zamu. Na kufatana Biblia nasema anayeenda kinyume na sheria za Mungu sherti asimamishwe. Bwana Yesu atuhurumie. Na kwa tangia leo hii huduma zote za kanisa Ndobesa amesimamishwa zile huduma za kanisa, hataimbisha hapa mbele, hatapewa huduma ya kuomba Mungu, na hataimba tena mpaka siku Mungu atamtembelea apige magoti aombe msamaha mbele ya uongozi wa kanisa, ndipo ataruhusiwa kufanya kazi ndani ya kanisa. Na tuseme Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote kama mnakubali Kumsimamisha ndani ya kanisa, mseme ndio. Mbona hamsemi? Semi tu ndio, kwa sababu ameenda kinyume na sheria za Mungu. Sherti asimamishwe, hata ni mtoto wa pastor, hata ni mke wa pastor, hata ni pastor, akienda kinyume sherti asimamishwa. Bwana Yesu atusamehe. Na leo tangu hii mjue ya kwamba Ndobesa amesimamishwa kwa huduma zote za kanisa, na ataingia, ataimba kwanye, ataimba na wengine, lakini huduma za kanisa zimesimamishwa mpaka X day. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamkaribisha mama pastere kumsindikiza kwa maombi ili shetani asimuwinde. Karibu mama pastere.
Siku nyingi, lakini huyu mwovu ameiba zamu. Baba, tunamwombea rehema mahali pote atakapo akitulia, umpe moyo wa kumbukumbu, kwa maana tuko chini ya jua, mwili wa dhambi unatudanganya, lakini tunaomba uwe pamoja naye alalapo, atembeapo, aendapo kazini, awe na kumbukumbu. Tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja naye na kanisa lote nzima tunalitia vitangani mwako. Upendo wako wa dhati uliacha utukufu na heshima mbinguni, ukaja fia mwanadamu. Kila mara tunarudi dhambini kama vile nguruwe. Baba, tunaomba utuoshe damu yako ya hisopo, umkubali na mwelewe, usimhesabilie Baba hata siku moja atakaporudi zizini. Unamupendo na mjali. Asante Baba yangu, na kanisa lote nzima ulikusanye, ulitie pamoja, usiache shetani apate nafasi. Baba, kanisa ni yako, sisi ni wakilishi tu. Acha Roho wako Mtakatifu atawale siku zote za maisha. Baba, tunashukuru kwa maana ulipendezwa viwe hivyo, na utamshindia, utampigania. Tunasema asante, kanisa lako liko chini ya miguu yako, utakuwa pamoja nasi kama vile upendavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaingia mkipindi chetu cha pili, yaani meza ya Bwana. Na bila kukawia, mama yetu Mama David, chukua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 26 mpaka 33. Utakuwa unaenda polepole na mimi nakufuata nyuma. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 26 mpaka 34. 26. Mama anasema ajue 30, 20. Sasa tunasema 20 na wewe haujue 20. Unaona ni hatari. 26.
Maana kila mulapo mkate huu
Aseme maana mkulako mkate huu
na kukinywea kikombe hiki,
na kukinywea kikombe hiki,
mwaitangaza mauti ya Bwana
mwaitangaza mauti ya Bwana hata hajapo.
hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo
Mwangalia ule atakayekula mkate huo
au kukinywea kikombe hicho cha Bwana
au kunywa damu ya Yesu
isivyostahili,
kama haviko kawaida, yaani kama vile tumehubiriwa, watu tuache lutetaji, tuache uongo. Unaweza jua kuua tu, wala usharati wala bulozi. Hata kujisoza ni dhambi, hata kutukanana ni dhambi, uongo, wizi wa chakumi ni dhambi. Yaani usikule wala usikunywe wakati uko na kale kadorsari.
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Aseme atakuwa amepata laana ya mwili wake na roho wake pia.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Lakini wewe mwenyewe na mimi mwenyewe nijiulize ndani mwangu, kama vile akida alimuita Yesu amwambie, kuja kahudhurie kukifo cha mtumwa wangu. Yesu alipokuwa karibu akamwambia, haustahili hata kuingia katika dari ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani amejikuta ya kwamba ndani mwake muna itilafu, na ndiyo pale wanakuambia ukikula na kunywa jiodi kwanza ndani mwako kama hamuna kaitilafu.
Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Na unapomaliza kujiodi mwenyewe, njoo utumie mkate na hiyo kikombe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Angalia, unapokula na kunywa ni hukumu natafuta kwa maisha yako,
kwa kutokuupambanua ule mwili.
kwa sababu watu wengi hawajue ya kwamba hii mkate na hii damu ni kitu cha maana kwako. Wengi wanaleta ni mazoezi, anazoea si ni mkate wanaipigaka pale, si nijikulie tu. Hapana kuzoea. Unapozoea waseme juu ni mkate, juu ni nini, unakula tu na unamvota voto nakula, unaleta hukumu juu ya maisha yako. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu.
Aseme watu wengi hawawezi kwa sababu juu ya madhaifu kama hiyo. Najua wakati unapojitakasa na kujiodi na unadame hiyo mkate na hiyo kikombo na kikunywa, serti ile madhaifu yako yote yataondoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na watu kadha wa kadha wamelala.
Aseme watu maelfu na maelfu wamelala.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa.
Aseme kama hatupambanue na maisha yetu, useme ya kwamba vitu vinaenda hovyo, hautaonekana kama uko sawa, utaenda kujisikia uko na magonjwa, uko na nini, kumbe vile vyenye ulikunywa tu bila kujiodi ndio vinaongeza vile vyote vyenye havifai ndani ya mwili wetu.
Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana.
Na kama tunahukumiwa, haiko kusema Mungu ndio ametuhukumu, ni wewe mwenyewe umejihukumu kwa sababu haukujiodi, haukujisikia. Ukiangalia meza ya leo, makanisa zote walishaka kamata kama ni zoezi tu. Sawa vile mfalme Belteshaza, wakati baba yake Nebukadneza alikufa, yeye akafanya karamu pale, akaita hata vyombo vya kanisa waje wavitumie amu mvinyo. Ile yote imemletea laana mpaka alipokuwa amelala katika vitanga vya mikono yake, Mungu akaonyesha mambo tatu: mene mene, tekeli na peresi, na ile hakujua ni nini. Bwana Yesu atuhurumie. Na wakati hakujua ile yote, hii ikaonekana ya kwamba Mungu alitangaza ya kwamba na ufalme wake umekomeshwa, ukapimwa kwenye mzani na ukapewa kwa watu watu wawili. Hiyo yote ikakomeshwa kabisa kwa sababu hakujiodi. Ile vikombe hivi tunakunywa amo, usicheze navyo, ni vitu vitakatifu. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen. Isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni.
Mwaseme tunapokusanyika tukikula, tuchungane, tusiwe watu wa mahukula mahukula haraka haraka, tuwe watu wa kungojeana. Tunapoanza kudame, tudame tukiwa tayari, moyo wetu wenye kuwa wazi mbele ya Mungu. Amen.
Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake,
Na kama uko na njaa, wende kule nyumbani mwako, usikie kula mkate wa Mungu na bado hauyatengeneza.
msipate kukutanika kwa hukumu.
Kisha mtakuwa kusema niko na njala, nende nikule, kumbe ni hukumu ndio naenda kukusanyika ndani mwako.
Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Amen.
Na yenye mebakia Mungu mwenyewe atafanya nini? Atayatengeneza. Piga makofi na vigelegele. Leo hapa nilitaka nikuambie, hii unaona ni mkate kawaida, unaona ni divai kawaida, lakini vinapokuwa hapa haiko tena vile unavikamata. Bali kuambia kama uko na njala, uende kule tu kwako tu, usiseme ukulia hapa, hapana. Hii ukikula tu hii, kama ulikuwa na magonjwa, kama ulikuwa na mahitaji, sherti yatajibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukikuya bite kusema mvile banapika kale kamkate kazuri kazuri, hey, nitakaminya leo, ujue utakula vyenye vitakuminya we peke. Bwana Yesu atuhurumie. Basi na ukifata yale mahubiri Pastere Sela alifundisha, inaweza kulinga kwa kukuokoa, kuniokoa mimi mbele ya kukaribia hapa, kwa sababu alisema maombi ya mtakatifu mmoja itaweza kaokoe Kongo yote mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anaangalia jinsi unavunjika na jinsi unashuka chini. Mungu anasema maombi haya nitafanya hivi, na wewe na mimi mbele kabisa utasimama ukule na ukunywe. Nakupa njia nzuri kwako na kwangu. Nyosha mkono wako kwenye huko ili tukuombee msamaha kwanza. Usiseme mimi sikusharatika, mimi siletage bulozi, mimi Hata kuangalia mwenzako na jicho moya ni dhambi tu. Hata kumuiba mwenzako kalamu alikuwa nayo kaiba kafichika ni dhambi tu. Hivyo vyote unaweza kuwa unapokea faranga, unaanza kuhesabia faranga, unasema leo hii wiki, hii mwezi sitatoa tu, tatoa wiki ingine. Mungu yeye ashakuhesabia uko mwizi, uko mwizi. Hasa mbele ya kusogea hivi vitu hivi, mpaka unyoshe mkono tukuombee msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Basi nyosha mkono wako kama uko pale ili asante. Nani mwingine nyosha? Ukikufa haya na mbele ya Baba tutakukufa haya. Basi ninaona walionyosha mikono yao wako, asante Baba. Basi acha tumkaribishe mgeni wetu kuombea, kuambia Mungu asamehe wote walionyosha mkono mbele ya kusogea kwenye meza ya Bwana. Mungu awafie huruma, watakase, wakakunywe yenye tafaulu ndani ya moyo wao. Karibu mama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, Mungu akuita na kuitika, wewe ni jemedare. Baba, kwa saa hizi nawaita, nawaleta watumishi wako ndani ya vitanga mikononi mwako, wajakazi wako. Baba, banapiga magoti ya kiroho, Baba yangu, uendelee kuwasamehe sisi wote tunapokuwa mahali hapa. Uendelee kuturumia, mfalme wa amani. Wewe peke unatujua mioyo yetu na mawazo yetu na mafikiri zetu. Uendelee kuturumia Baba yangu. Uendelee kutuandika mkitabu chako cha uzima, kutosha kitabu chako cha hukumu. Baba, katika damu yako na mwili wako wenyewe watakapotumia, Baba yangu, ikuwe nguvu kwabo na faraja kwabo. Baba, na Roho Mtakatifu wako aingie ndani mwabo, aingilie kuendelee kutongoza kiroho na kimwili. Tunasema asante kwa yote Baba yangu, kwa maana sisi tuko peke yetu, tunaomba msaada kutoka kwako Baba, utusaidie kabisa ndani ya maisha yetu. Wowote anajitambua mali hapa Baba, umkumbatie kama vile kuku anapokumbatia vifaranga vyake. Nasema asante Mungu wangu, utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amena.
Amen. Sote tuseme amen.
Amen.
Sasa tumekwisha kufunguliwa, na ndio pale tutasogea mwili wa Bwana na damu ya Bwana ni tafaulu ndani mwetu. Karibu mchungaji Sela, karibu hapa, na mama wa kutunawisha akaribia hapa ili tunawe kwanza mbele ya kuingia mu vipindi vingine.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu
Ya kuteswa Yesu alichukua wanafunzi wake,
alikusanya wana, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa ilikaribia. Kwa Maneno yake na huzuni nyingi zaidi alihofu zaidi
Aliona ile wataokatwa naye Mungu tamani saa ya Pasaka
atapoachwa hata naye Mungu alitamani saa ya Pasaka
pamoja na wapendwa wake huko
pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote, akautwaa mkate akamega, twaeni mule, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake.
twaeni ni mwili wangu na kama wanafunzi wake.
Twaeni kila mtu aminiye, badala akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote hiki ni damu yangu inayomwangika kwa ondoleo la makosa yote.
Twaeni kila mtu aminie, daye akawapa sema nyweni nyote na yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, kamata kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 23 mpaka 24. Karibu soma.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi.
Kwa maana yeye amepokea kwa Bwana,
Na kwa kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa
na kwa kuwa siku ile Bwana
alitwaa mkate,
alitwaa mkate,
naye akiisha kushukuru akaumega,
na alipomaliza kushukuru na kaumega,
akasema,
akasema,
huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen.
hii njo mwili wangu ulioharibika pale msalabani, na mfanye hivi kwa ukumbusho wa mateso niliyoyapata. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa anasema akachukua mkate akaubariki. Na asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Nabariki mwili huyu, yaani mkate inawekwa pahali pa mwili wako ulioharibika, ulioteseka msalabani. Sasa tunaubariki kila yeyote atakayekula hii mwili wako, asikie amefanyikiwa, asikie amebarikiwa, na magonjwa bote bumo ndani mwetu, na ile mikoshi na balaa yote pate kuondoka kupitia mwili huyu. Baba, tunabariki na tunautukuza kwa jina la Yesu. Ubarikiwe, amena. Mwaseme baadaye alipomaliza kushukuru akaumega mkate, akaumega. Na alipomaliza kumega mkate, sahani iko kidogo hii, maseme akaumega mkate, na alipomaliza kumega mkate akapatia wanafunzi wake. Yaani hii ni kumbukumbu ya kuweza kukumbuka mateso Yesu aliyoyapata msalabani. Mwili wake umepigwa, umeingizwa mikuki, umefanya kila kitu, na ndiyo maana tunafanya hivi ili tumkumbuke. Amen.
Damu ya Yesu, damu ya
Shetani zimeshindwa.
shetani zimeshindwa. Usifiwe
We Mwokozi,
Mwokozi. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha dhambi.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu usafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi soma tena hiyo hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 25. Soma tusikie wanasema nini.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe
Aseme na hivyo hivyo baada ya kula mkate akakitwaa kikombe,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya
akisema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yake.
katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa ukumbusho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme akakitwaa kikombe nakyo akakibariki, na aliposema hiyo ni agano lake, sema mnapofanya hivi, mnapo damu yangu itasafisha magonjwa, itasafisha mikosi, hii kila kitu kyote kibaya ndani mwako, hii damu ya Yesu itasafisha yote. Na kama ulikuwa shomeri kwa hii mwaka, mwaka ingine inafungua mibaraka. Jina la Bwana libarikiwe. Na akakibariki, bariki kikombe.
Baba kitakase, Baba kiondoe mikosi na bala ndani ya maisha yetu, kitakase magonjwa na madhaifu. Baba ilete nguvu na ujasiri ndani ya maisha yetu. Bariki wote watakapo kinywea rafiki, kitende kazi sasa na mapenzi yako. Baba, mahitaji yetu yapate kujibiwa, upate kutufungua katika kila kikamba cha shetani. Tuwe huru, tuwe huru rafiki, tukutumikie kama vile upendavyo. Ukibariki Bwana, tunasema asante kwa maana hii ni kumbukumbu ya ile damu iliyomwagika msalabani Yesu. Asante kwa maana ulisema mtakapofanya hivyo mnakumbuka mateso yangu. Basi tunakisogeza, ukibariki ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amena.
Amen. Tuendelee kuomba watumishi wa Mungu, kwa tuko tunaenda tunagawanya na
Baba Mtakatifu,
Baba, tunasema asante kwa kuwa damu
Wakristo watumishi, tuendelee kuomba
Mtakatifu uliye hapa, wewe ni Mungu usiyebadilika.
yako iliyojaa baraka. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu unastahili sifa.
Pewe sifa na shukurani katika jina la Yesu mwamba.
Tunasema asante kwa baraka zako ndio kutubariki siku ya leo.
Mimi niko mbele zako, tunakuja kutuangazia neema yako na nehema.
Baba, tunakuomba leka tuoshe wote kwa damu yako Yesu.
Mungu tusaidie katika siku ya leo, ni siku ya mibaraka, na iwe ni siku Yesu ya kuonyesha upendo wako katika familia zetu na katika jamaa zetu na katika community yetu.
Tunasema asante kwa ile kazi uliyofanya hapo Golgotha. Baba, bila wewe sisi hatungeweza kuwa hapa tulipo. Bila wewe Yesu hatungeokolewa.
Mwamba, wewe ni mfalme usiyebadilika.
Bila wewe Yesu tungekuwa wapi jemedari?
moja moja kwa zamu
Mwamba, tunakuja mbele zako tukitumia
Tunasema asante kwa kuwa ni
yake.
meza yako ya Bwana siku ya leo.
Mungu mwenye baraka, unastahili kuabudiwa.
Iwe ni meza Yesu ya mibaraka Yesu.
Acha ukumbusho huu uendelee kukumbusha walio wako jemedari, endelee kuendelea kukumbuka
Iwe ni meza mwamba ya kufungua milango iliyo yanafungwa katika jina la Yesu. Baba, tusaidie siku ya leo, iwe ni siku ya ajabu, iwe ni siku mwamba ya uponyaji katika jina la Yesu.
ile kazi ulitenda hapo Golgotha. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka. Acha damu hii iende kaoshe, iende kasafishe, iende kavunje kila mipango ya shetani.
Baba, saidia kila mmoja siku ya leo. Baba, saidia huduma zetu. Baba, saidia karama zetu. Baba, saidia kila kitu ambacho kufanya makazi tunaenda kwenda ndani.
Acha damu hiyo iende kaponye aliye mgonjwa. Acha damu hiyo iende kafute yule aliye nani, aliye na machozi.
Mwamba, saidia watu ambao kwa surround together. Mwamba, wewe ni mfalme usiyebadilika Yesu. Saidia Yesu.
Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu mwenye baraka, unastahili kuabudiwa.
Onekana siku ya leo mfalme. Saidia mwamba watumishi wako leo Baba.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Wewe ni Mungu usiyebadilika, kiongozi mzuri. Asante jemadari mzuri, kiongozi. Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake
Tumaini sina ila damu yake Basi tunashukuru Mungu, tunafika kumwisho wa kipindi chetu cha pili. Yule mwenye anajua hakukula mkate wala kunywa damu ya Yesu, kama kingali pale anyoshe mkono wa mupe, vyote kingali hapa. Wote wameenea. Basi mwalimu wa kanisa, shukuru kwa maombi kwa hii kazi yote. Karibu kufunga ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusimame. Tunashukuru Mungu kwa yote. Tunashukuru kwa ulinzi, tunashukuru kwa ibada nzuri ya siku, ibada mbili tulizozifanya siku ya leo. Umekuwa pamoja nasi na hivi tumefika kwenye ukingo kurejea manyumbani. Ututangulie kwa yote ambayo tutakayoifanya, uwe pamoja nasi, utubariki, utukumbukie kwa kidogo tunayokufanyizia. Kwa yote, amani yako iambatane na sisi. Amen.
Amen, amen. Mbarikiwe.